Kwa majina naitwa Songelaeli John Songelaeli, ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa UVCCM kata Kaenze, lakini hapa leo nimekaa hapa kama mjumbe wa kamati ya hamasa na burudani, kwa sababu siku ya leo tunakuja kuzungumzia masuala yanayohusu burudani, masuala yanayohusu michezo na masuala ya kuelekea kwenye game kubwa sana ya baraza la UVCCM manispaa yetu hii ya Ilemela, ambapo kesho tenda kuchezwa mchezo mkabambe, mchezo mkali sana kati ya timu ya wenye viti wa kata pamoja na makatibu na makatibu hamasa ambao tunaita ni secretariat. Gemu hii itaenda kupigwa katika viwanja vya Sabasaba kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Wanabaraza hawa watachuana kuonyesha mbwembwe zao, na hii yote ni kuelekea kwenye uzinduzi wa Jimbo Cup kwa manispaa Ilemela linaloongozwa na mama yetu Mheshimiwa Angelina Sylvester Lubala Mabula ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Ilemela. Tuko na viongozi wa timu mbalimbali ambao wamekuja hapa, tuko na viongozi wa wenye viti, pia tuko na viongozi wa timu ya secretariat au timu ya makatibu. Tutaenda kusikiliza wamejipangaje, wamejiandaje kwa ajili ya game ya kesho.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha hapa siku ya leo. Mimi kama timu kapteni au nahodha wa wenye viti wa Umoja wa Vijana wilaya Ilemela, tunayo furaha kubwa sana kucheza mchezo wetu huu wa kirafiki kati ya Umoja wa Vijana pamoja na makatibu ambao kimsingi wote tunaunda baraza moja. Kwa hiyo tutakuwa na mahusiano mema kwa sababu mechi inaenda kujenga mahusiano baina yetu, lakini mechi hii inaenda kuweza kuelezea zaidi hisia zenye mguso kwa sababu ni mechi ambayo ni muhimu, wazungu wanasema a very important game. Kwa hiyo na sisi tuko tayari na tumeshajipanga kwa ajili ya kuelekea mchezo huo kesho kwenye viwanja vya Sabasaba. Tunawakaribisha wadau wote, viongozi wote na wadau wa michezo kutoka kila kona ya wilaya hii ya Ilemela waweze kufika kusapoti mchezo, kwa sababu kimsingi mwenyekiti ni mwenyekiti na makatibu ni makatibu. Kwa hiyo tunaweza kuwachapa vibaya sana. Kwa hiyo vijana wakaribie kesho tuweze kuona game inavyokuwa, kwa sababu kikosi kitakuwa updated leo jioni majira ya saa 3 usiku, samani kumradhi. Kwa hiyo tutakutana pale, game itakuwa ni saa 10 kamili za jioni. Kwa game itakuwa saa 10 kamili za jioni na tutacheza pale dhidi ya wenye viti pamoja na makatibu. Asante sana.
Twende kusikiliza pia kutoka kwa makatibu. Ndugu zetu makatibu, mmesikia maneno ambayo yamesemwa na kapteni wa timu ya wenye viti kwamba wao wamejipanga vizuri na siku ya kesho mtaenda kubugizwa magoli mengi sana. Hebu tupate kutoka kwenye upande wenu, kwenye kambi yenu mmejiandaa vipi kwa mchezo wa kesho, kama mna majeruhi au mna chochote kile ambacho mnaweza mkatueleza na kueleza wananchi ambao wanatazama Bujeba TV.
Nashukuru. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kufika hapa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Innocent Balikule, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kirumba, lakini kwenye press ya leo nipo kwa niaba ya makatibu pamoja na makatibu wa hamasa wa UVCCM wilaya ya Ilemela kuelekea mchezo wa kesho tarehe 7 mwezi wa 7 2023 kati ya makatibu na wenye viti. Nipende kusema tu maandalizi kwa upande wetu sisi makatibu pamoja na makatibu wa hamasa yako vizuri. Kwenye kambi yetu mpaka sasa hatuna majeruhi, tumefanya warm up ya kutosha, tumepasha misuli, tuko vizuri. Na pia nipende tu kuwatahadharisha wenye viti, wao always wamekuwa wakitubeza kwamba makatibu si mama katika familia, lakini mimi nipende kuambia tu makatibu sisi ndio watendaji wakuu wa shughuli zote za kisiasa. Lakini pia makatibu sisi ndio watunza hazina, ndio watunza mali za chama. Kwa hiyo tumeaminiwa na chama tukapewa dhamana kubwa ya kutunza mali za chama kulingana na nafasi tulizonazo. Kwa hiyo wasije kwa kubeza, wakija kwa kubeza tuabugiza magoli mengi sana na mwisho wa siku hawataamini kitakachowakuta siku ya kesho.
Labda kwenye kambi yenu tulipata taarifa kwamba kuna mchezaji wenu tegemeo sana ndugu Philip Nteminyanda, katibu kutoka kata ya Kaenze, kwamba alikuwa na majeraha. Labda vipi, atakuwa fiti kwa gemu ya kesho?
Asante ndugu mtangazaji. Nipende kuwatoa hofu makatibu pamoja na wadau wa soka ambao wana imani na timu ya makatibu na makatibu wa hamasa.
Sisi kambi yetu iko timamu na kikosi kiko fit kabisa kwa ajili ya maandalizi ya game ya kesho. Mambo mengine yanayoendelea mitandaoni ni propaganda za kisiasa. Tumwache mwalimu atapanga kikosi, kesho utaiona first 11 iliyokamilika. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana. Labda tupate neno kidogo kutoka kwa katibu hamasa. Naambiwa makatibu hamasa na makatibu bwana, nyie ni dam dam, eh? Tusikilize kutoka kwako.
Kwa majina naitwa Salumu Mzami Dwamli, ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa kata ya Kitangiri, na hapa nipo kama kapteni msaidizi wa timu ya makatibu na makatibu hamasa. Mimi sina mengi ya kusema, ila mimi nilikuwa nawapa salamu mabosi zangu, maana wenyewe wamesema sisi tumeandikwa kwa penseli. Sasa kesho tunataka tufute ule mwisho wao wa kusema sisi tumeandikwa kwa penseli, muda wote tunafutwa. Sisi kesho tunataka tukaoneshe sisi ni zaidi yao na sisi ndo tutawafuta. Mimi sina la ziada. Kikubwa tulikuwa tuna majeruhi lakini wako sawa. Kuna mchezaji wetu mmoja sentafu Lea pale Nyakato, katibu wangu wa kata ya Nyakato, pia katibu wangu wa kata ya Kitangiri Hawa kidogo alikuwa ameenda safari ila amerudi. Kwa hiyo sasa hivi yuko vizuri, na siku ya kesho kila mwana Ilemela, wilaya za jirani, nani wote waje waone jinsi gani vijana tunavyo wapiga pale wenye viti wao kesho. Na matawi yote nawaalika ya Ilemela yote na wilaya za jirani zije zione kesho ni kitu gani makatibu na makatibu hamasa tunawafanyia wenye viti wetu.